Na kukaribisha tena mtazamaji katika wasaa huu wa gumzo, na gumzo hili ni maalum kwa ajili ya tuseme taazia kwa msiba mkubwa ambao Zanzibar imeupata kutokana na kuporomoka kwa sehemu muhimu ya jengo la liitwalo Beit Al Ajaib, jumba la maajabu, jumba la kihistoria ambalo kwa miaka na kaka karne zaidi ya moja, manake ni zaidi ya miaka 130 sasa, takriban nadhani miaka 127 tuseme takriban, limekuwa ni alama ya utukufu wa Zanzibar. Kwa hivyo kwa kila hali, wanaojua maana halisi ya kuwa na alama za kitaifa, alama za kitamaduni na utambulisho, na wanaojua tarehe ya Zanzibar, bila shaka watakubaliana na mimi hapa kwamba huu nao ni msiba miongoni mwa misiba ambayo imeikumba Zanzibar yetu katika kipindi cha hivi karibuni. Na kwa kuanzia, ili kujua uzito wa msiba huu, naomba mtazamaji wangu, kabla sijakueleza nani ambaye tunazungumza naye leo kwenye gumzo hapa, tuchangiane hisia hizi nzito kabisa kwa ushairi huu ambao nimeuita wa daima, ambao ni namna ya kuonesha heshima yangu kwa jengo hili la Beit Al Ajaib ambalo kwa hakika limeporomoka, ingawa si lote, lakini lipo chini mchangani, na hii ni huzuni kubwa sana kabisa kwetu sote. Tuchangiane kidogo hisia hizi nzito kabla hatujaingia katika undani wa kipindi chetu cha leo. Kweli ulikuwa mkongwe, lakini kwetu mkongwe huwa si dhaifu, bali ishara ya hekima, busara pamoja na nguvu. Wewe ulijengewa mawe na udongo na chokaa, lakini kwa gambo la utukufu. Barghashi alikusimamisha imara, uwe dhamira na insafu. Mbele ya bahari ya Hindi, jua la tropiki likakubariki. Ulishuhudia miongo ikipita na kuondoka, pamchoo ikaja vuli, pakaskazi yakaja masika, sekunde ikawa dakika, saa zikawa siku, na miezi ikawa miaka. Shahidi wa wajao kwa madau na washukao mabedeli, hata mizinga ya Mwingereza kukumaliza hukukubali. Ulishuhudia waingiao kwa vishindo, kwa kedi, bezo zao na wingi wa dharau, na wajao kwa adabu, heshima watukuzao na hisani wasiozisahau. Bendera zikapepea za awamu kwa awamu, nyingine zikazeeka mapau, milingoti ikawekwa na mingine ikaanguka. Wewe upo makini, umesimama. Ulikuwepo ukatupa hadhi, na daima tukataka uwepo. Japo ukongwe ni maradhi, wewe ushujaa ulikuwa ndio wako. Hata wambali walikuona na kulitambua tambo lako. Ulikuwa alama, ukawa sauti na dira tuendako, na kumbukumbu ya tutokako. Ulituambia sisi tulikuwa tuloinuka, wengine walipolala. Ulituambia tulikuwa na heshima na mamlaka na upendeleo wa Mola.
Ulituambia sisi ni wateule, sisi si watu holela holela. Naam, ni wewe uliyekuwa ishara ya nchi ya mwana wa mwana, ya taifa la Mwinyi Mkuu, ya dola la Mkamandume, ya ukoo wa Busaidi, ya Zanzibari watani, ya daima na milele, ya jana, ya leo na ya kesho. Naam, mtazamaji wangu, hapana shaka jengo hili la jumba la maajabu tunavyoliita kwa Kiswahili, House of Wonders waitwa kwa Kiingereza, Beit Al Ajaib lilivyoitwa kwa Kiarabu, bila shaka lilikuwa na linasalia kwamba ni alama ya kiwango cha juu kabisa cha ustaarabu wa Zanzibar zaidi ya miaka 100 iliyopita. Ni ukumbusho kwetu kwamba sisi ni watu wa aina gani, kwamba ikiwa zaidi ya miaka 100 iliyopita tuliwahi kusimama licha ya yote, licha ya vyote, tukawa na jengo la aina hii, miaka 100 baadaye tulipaswa kuwa mbali zaidi ya pale ambapo tulikuwapo miaka 100 iliyopita. Ndio maana tunauona wengi wetu kwamba huu ni msiba mzito ambao imekabili nchi yetu, umekabili taifa letu kwa sababu ya kuporomoka jengo hili. Kwa hivyo leo tunamwalika hapa msomi wa historia, mtaalamu mkubwa sana, profesa ambaye ametafiti na kufundisha vyuo mbalimbali ulimwenguni masuala haya ya historia na hasa katika eneo la Bahari ya Hindi, na ametafiti sana kuhusu Zanzibar, watu wake, jamii yake, majengo yake, miji yake, mjengeko wake. Na katika wakati fulani alikuwa pia ni sehemu ya idara ya makumbusho ya Zanzibar. Si mwingine bali ni Profesa Abdul Sheriff ambaye tunaungana naye akiwa nyumbani kwake katika Mji Mkongwe kuzungumzia kuhusu jaala ya jengo hili. Karibu sana Profesa, na swali la mwanzo langu kwako hivi leo ni hili: hisia zipi ulizipata mara tu uliposikia kwamba Beit Al Ajaib imeporomoka?
Kwanza roho iliniruka. Ilikuwa saa 6 sawa sawa hapa. Nimekaa pale, yuko sister yangu mmoja anaishi nyuma ya Beit Al Ajaib pale. Kwa hivyo yeye kapata habari pale pale, kaniambia vile, na mimi nikastuka kwamba, lakini yeye aliniambia kwamba ile mnara imeanguka. Sasa kusema kweli kweli nilistuka kwa sababu hii ni mara ya tatu kutokea mporomoko ya Beit Al Ajaib pale. Lakini aliponiambia nini mnara, kidogo imenipoza. Nitaeleza kwa nini. Kwa sababu nifikiri kwamba kama mnara tu imeanguka, basi hasara haitakuwa kubwa sana. Kwa sababu no, sasa nieleze historia yake ya Beit Al Ajaib. Kwa sababu Beit Al Ajaib ilipojengwa mwanzoni pale katika miaka ya 1880, haikuwa nayo hiyo mnara. Jengo lilikuwa tofauti kidogo. Kwa hivyo ile jengo original aliyojenga Beit Al Ajaib, nani Barghash, ilikuwa kama majengo mengine ya Kiomani hapa Zanzibar. Ilikuwa kama square kubwa sana na fahari hivi, lakini ilikuwa square kama majengo mengine. Na Barghash alijenga kasri nyingi. Hii ndio ilikuwa ya mwisho anaojenga, na ndio kwa fahari kubwa, kubwa zaidi, na ikachukua muda mrefu kumaliza, mpaka ilipomalizika. Na inaonekana kwamba imemalizika labda muda mfupi tu kabla yeye mwenyewe kufa. Kwa hivyo yeye mwenyewe hakuwahi kukaa mle ndani sana. Kwa hivyo yeye kaondoka, na baada ya miaka miwili Uingereza wakaingia hapa na ikafanywa protectorate. Baada ya kufanywa protectorate, kwamba sasa ndo Waingereza ndo wanatawala, wakaanza kumchagua nani atakuwa sultani hapa. Sio kwamba nani Busaidi wenyewe waamue nani watamchagua. Hapana, mtawala sasa ni Mwingereza. Kwa hivyo wakamwacha mtoto wa Barghash, wakamchagua mtoto mwingine wa katika familia ile ile kutoka Oman, ili wakimweka mtu pale wanaweza kumwamrisha na wanavyotaka. Na ndio maana kusema kwamba Waarabu wanatawala baada ya 1890, hapo tunakosea kabisa, kwa sababu mpaka kuchagua nani atakuwa sultani kwa Mwingereza ndio anachagua. Kwa hivyo akamweka wa kwanza, akatawala miaka 3. Alipoondoka wakamleta mwingine. Huyu nani mtoto wa Barghash bado kakaa kimya. Alikuwa ananung'unika lakini hakuweza kufanya chochote. Alipokufa yule wa pili, yule mtoto wa Barghash, Khalid bin Barghash, yeye akasema hapana, sasa hii ni haki yangu, mimi ndo katika wakubwa wale wa family ile, mimi ndo nitakuwa sultani. Kaingia kwenye jengo ya Beit Al Ajaib, hasa ile nyingine ilikuwa karibu yake pale, Beit al-Hukm. Kasema mimi ndo mfalme sasa, kajitangaza mwenyewe, mimi ndo mfalme hapa. Waingereza wakampa notice ya mpaka siku ya pili asubuhi saa 3 atoke asarenda au atapiga bomu. Na kale ilipofika siku ya pili hakutoka, wakaanza kupiga bomu. Na hiyo ndio ilikuwa inasemekana vita fupi kabisa katika historia ya dunia, iliyoendelea kwa dakika 45 tu, lakini wakaua watu 500 wa Zanzibar. Mzungu kaumia tu moja. Halafu wakapiga bomu yale makasri yale. Ilikuwa hiyo Beit al-Hukm, ilikuwa sasa hivi iko garden pale ya mbele ya SCCDA, nyuma ile msikiti wa Forodhani. Jengo nzima ikaanguka, ikapotea kabisa. Jengo la pili ilikuwa kasri ile ya palace ilikuwa sasa, lakini zamani ilikuwa kubwa sana na ilikuwa na nakshi zaidi vile. Ile ikaingia moto, wakaharibu, ikaharibika sana. Sasa baada ya kutokea yote ile pale, yule kakimbia mwisho wake. Khalid kakimbia njia za ndani pale, kaenda ubalozi wa Ujerumani hapa karibu ya Africa House Hotel, kabakia pale kwa muda mfupi, halafu katoroshwa kwenda Dar es Salaam, ndo katoka. Sasa hapa ile jengo ya Beit Al Ajaib ilikuwa haikuharibika sana, iliguswa kidogo tu hivi, lakini ilikuwa mnara mbele yake ya jiwe yamejengwa ya mawe, ile ilidhoofika. Kwa hivyo Waingereza wakabomoa ile nini mnara, alafu wakajenga mnara huu wa mbao wakapachika pale juu. Wengi watafikiri kwamba hii ndio ilikuwa namna alivyojenga Barghash. Sio, British wakabandika, na hata ile architecture yake ni ya kizungu, lakini sasa imekuwa sehemu ya Beit Al Ajaib. Hapana mtu anaweza kuitambua Beit Al Ajaib siku hizi bila kuonyeshwa ile mnara. Sasa hii wameweka na sisi tulikuwa tushaanza kukubali kwamba hii ndo mnara wa Beit Al Ajaib na hii ndo jengo nzima sasa. Lakini kitu kingine walofanya Waingereza katili actually culture yetu, kwa sababu jua ile ni Beit Al Ajaib haikuharibika sana, lakini Barghash alitia mbao yenye maandishi ya Kiarabu nje pale na kuzunguka hivi kati ya nguzo na nguzo hivi pale juu ilikuwa hii mbao yenye maandishi ya kidini na Kiarabu, ilitiwa rangi ya dhahabu na background yake ilikuwa nyekundu, nini, kijani. Si kwa nini wakatoa zile mbao zote zikawekwa pembeni na hazikutumiwa, lakini wao wenyewe wakachukua mbao zingine zile kuijenga ile mnara, lakini wao walikuwa wanataka mbao tu. Sasa hivi mtu yote akifanya vile tutamwona wewe ni mkatili kweli kweli ya historia.
Lakini British wamefanya vile, wametumia zile mbao ni kama ni mbao ya kawaida tu. Kwa hivyo wao walikuwa wanataka mbao plain kwa nje, kwa hivyo wakaweka nje plain na maandishi yote yako ndani kwenye ile mlango. Kuingia ndani kule kaona maandishi yale, kapiga picha kanionyesha mimi. Kaja nani Holland mwingine vile vile alikuwa anafanya research hapo, kanionyesha vile vile. Sasa yote nimeeleza hii kwa sababu hiyo mimi nilikuwa najua. Sasa niliposikia kwamba imepigwa nini, imeporomoka, kwanza nimesikitika kwamba ile ni sehemu ya historia, lakini kama ni mbao haikuathiri jengo wenyewe. Na halafu sisi labda tutaweza kuokoa yale maandishi, itapojengwa tena pale tutapendekeza kwa serikali watumie mbao mpya, na hii turejeshe sasa katika original yake. Kwa hivyo mimi ndo nilivyoniuliza swali vile mwanzoni, ikanruka ile kwamba hii mara tatu sasa naanguka, lakini niliposikia ile nikasema labda itakuwa kama ni ile mbao tu, pengine haitakuwa athari kubwa. Lakini kusema kweli sikuweza kustahimili, nikavaa kanzu yangu kwa sababu ilikuwa Ijumaa jana kwenda kusali, na kabla kwenda kusali nikapita pale kutazama, nikashtuka pale, kwa sababu safari hii huko nyuma mara mbili, kwa sababu ni mara tatu, mara mbili ilipotokea nini hiyo balaa, ilikuwa na athiri zaidi zile varanda zinatokeza nje zilikuwa kwa juu nini pila zake wenyewe, na zile zikianguka hivi haiathiri jengo wenyewe, ile ya zamani original ile ya Kizanzibari. Na yote mara mbili ilikuwa inaathiri zaidi hiyo, ile ni varanda inaanguka au mabati ya kule juu yanaanguka. Basi safari nilipoenda kutazama, naona mbele pale, kutazama kwa mbele hivi kutoka huko Forodhani, mkona ya kushoto ilikuwa haikuharibika, haikuanguka, iko nzima. Kona kulia, ile chumba cha kwanza ilokaa kule juu ndio ilianguka, na alafu chumba ya huko pembeni vile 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 ikaanguka. Sasa hapo ndio inaonyesha kwamba hii ni athari kubwa zaidi, kwa sababu itakuwa imeitikisa ile jengo nzima. Sasa pengine jengo nzima sasa imekuwa dhaifu zaidi kuliko hapo nyuma, na sasa mvua bado inaendelea. Kwa hivyo ni hatari kubwa, na mimi nilifikiri kwamba watahitaji kuletwa watu wataalamu wale wa architecture, wa engineers wale kufanya tathmini kwa haraka ni la kufanya ile conservation, na hiyo nafikiri watafanya, lakini sijui kama wanayo taaluma ya kutosha. Lakini kitu kingine vile vile ilonisikitisha, usiku nilipotoka nimekwenda barazani pale, naambiwa kwamba hawa serikali washaanza kuhamisha kifusi kutoka pale Beit Al Ajaib kwenda kutupa kule Malindi. Sasa hapo mimi si mtaalamu wa sio engineer, lakini nimesoma habari ya hifadhi ya majumba ya zamani kwamba ikianguka pale, kwanza nataka kujua kwa nini imeanguka, na kufanya tathmini namna ile unahitaji kuona kitu gani imetokea, na kwenye ile nini, kwa nini wamefanya haraka namna hiyo kutaka kuondosha kifusi, kwa sababu kifusi ilikuwa haikuzinga njia popote. Mara nyingi kifusi ikianguka hivi na imezinga njia, trafiki yote inaharibika. Kwa hivyo wanakuja kusafisha haraka haraka, lakini hii yote iliyoanguka ni ndani, mabati yamewekwa nje pale. Na mimi nahisi zaidi kwamba wamefanya vile ile kuondosha aibu ya ile kitu kilotokea. Ile si aibu, ile ni ajali imetokea, sababu zake itakuwa ngine, lakini kuondosha vitu vile imekuwa pengine unapunguza uwezo wa kuweza kupata kufahamu kwa nini imeanguka. Na vile vile wasiwasi wangu wa pili ni zile mbao zinazotaja yenye maandishi.
Kama umechukua zile mbao vile vile na kwenda kutupa kule, watu watakwenda kuchukua zile mbao kwenda kuchanja kuni.
Naam Profesa, pole na wewe pia sana kwa bila shaka kwa mshtuko ambao uliupata na kwa hisia kali ambazo zilikujia kwa hiki ambacho kimetokezea kwetu, msiba wa kuangukiwa au kuporomoka kwa alama mojawapo miongoni mwa alama kubwa za Zanzibar, za ustaarabu na maendeleo ya Zanzibar. Labda kwa wale watu ambao Profesa hawana maarifa makubwa sana kuhusu jengo hili, kwa mukhtasari ungeweza kuambia kwamba jengo hili lilikuwa na bado lina nafasi gani katika tareikh ya nchi yetu Zanzibar?
Nafikiri ni kubwa sana kwa sababu moja ni kwamba nafasi yake ile ni jumba kubwa kuliko yote pale Forodhani au Unguja nzima tunaweza kusema ya hapa Zanzibar. Town nzima hapa ni jengo kubwa, na halafu imejengwa katika miaka 140 nyuma, na hii ilikuwa kama nini sample moja ya makasri aliojenga nani Barghash. Kajenga nini kasri ingine ilikuwa kule nini wapi huko wapi, majina mengine yanatoka huku kusini, Chukwani. Chukwani ilikuwa kasri moja ina architecture yake, jumba dogo ilikuwa ile ya kupumzika tu, sio jumba kubwa, lakini ilikuwa na architecture yake, lakini imetupika ikatumiwa na jeshi kwa muda mrefu, na nasikia mimi sikuiona ile. Nilipokuwa mdogo mimi pale ilikuwa tunakwenda kule na niliwahi kuona, lakini sasa sikuweza kuona kwa sababu ni sehemu ya jeshi ile, lakini imekuwa ndo ishapotea. Iko ingine kule Chuini vile vile, nafikiri iliyobaki ni kidogo sana. Hii ya nini Maruhubi bado iko sehemu imebaki, unaweza kutazama, lakini sehemu ndogo, kwa sababu ile ya Maruhubi iliingia moto mwisho wa karne iliyopita ile ya 19. Kwa hivyo iliyobaki sehemu tu, mahodhi yale na nini nguzo za mawe na ile hamam kwa kiasi kidogo tu. Kwa hivyo hili jengo lilikuwa kubwa hapa mjini, limehifadhika muda wote ile. Sasa ndio iliyobaki moja peke yake, unaweza kuonesha fully vipi lafika. Of course ilibadilishwa sana, ilibadilishwa na Waingereza wenyewe, kwa sababu walipoingia Waingereza wakaamua baada ya miaka 20 hivi kwamba sultani bora ajengewe, apewe nini kasri yake mbali ndogo moja, kwa sababu huyu si mtawala mkubwa tena. Kwa hivyo apewe hiyo palace ni ndogo kabisa, na wao wakachukua ile Beit Al Ajaib nzima wakafanya ofisi ya serikali na makao makuu ya ofisi ya serikali. Kwa hivyo ndani yote wamebadilisha badilisha, kutoa vile vyumba labda ilikuwa vidogo vidogo hivi, wakafanya halls, wakatia nini partition zao wenyewe, kufungua maofisi. Kwa hivyo ndani imebadilika, lakini nje angalau inayo ile sura baada ya ujenzi uliotokea mwishoni. Na unaona kweli wazungu wengi walikuwa wanakuja hapa wakiandika wale, na hata hivi karibuni alikuwa Mjerumani mmoja hapa architect, alifanya kazi sana Zanzibar, kwa maana sema ndio jengo ni kubwa sana, lakini si kimataifa ki architecture yake. Lakini wewe tizama sasa hivi watu waliokwenda kutizama hiyo gofu sasa na watu walioandika mpaka mashairi inaonyesha kwamba imeitikisa Zanzibar nzima na watu pamoja. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ile ilikuwa kama wewe ukiona picha ya Zanzibar, kama hukuipata ile Beit Al Ajaib utaona bado hukuipata jengo lile, na labda ile la pili ile la dispensary. Haya ndio majengo mawili yaliokuwa ni very unique hivi. Kwa hivyo ile imekuwa kama Sura ya Zanzibar. Na sasa iko katika hali hii.
Naam, bila shaka sasa ndio lishakuwa hivyo kama unavyosema, Profesa. Wengine Profesa wanahoji kwamba kwa hakika hasa Beit Al Ajaib ilishaanguka tangu zamani, ilikuwa bado tu haijaporomoka, haijamalizika. Wakimaanisha kwamba tukio hili la lilotokezea sasa ni hatua tu ya mwisho, lakini kidogo kidogo jengo hili siku nenda siku rudi limekuwa likiporomoka kidogo kidogo, likipoteza hadhi na likipoteza uzima wake kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kutelekezwa. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao katika umri wako umeutumia kufanya kazi pia katika hifadhi au angalau tuseme makumbusho na mambo kama yanahusiana haya, na nakumbuka huko nyuma ulikuwa sehemu ya watu ambao walikuwa na dhamana katika masala haya. Unaweza kulielezea jambo hili, yanakusudia hii kauli kwamba jengo lenyewe hasa lilishaanguka, ilikuwa bado kuporomoka tu?
Kama nilivyosema, ile ni mara ya tatu kutokea. Imetokea mara ya kwanza ikaanguka sehemu ya ile varanda kule. Halafu mara ya pili banda ile iliyokuwa pale ya pembeni pale ile ikaanguka. Kutoka ile ya kwanza na mpaka ya pili hakuna nini hatua lolote ilichukuliwa kwanza kuhifadhi. Na ilipotokea mara ya pili, mimi wakati ule, mimi zamani nilikuwa nafanya kazi pale mpaka 2005. Baada yake ndio imetokea yote haya. Na ilipotokea mara ya pili, mimi nikawaambia wale wenzangu walikuwa bado wanafanya kazi pale, wao walikuwa katika museum, hawahusiki na jengo moja kwa moja. Nasema jamani, sasa paa imeanguka, mvua itapiga ya ukuta ile daraja, ukuta wa udongo, ikiingia nini ufa kidogo, maji inaingia ndani, mwisho wake itadhoofika. Kwa nini hamwezi kutia angalau turbali mkafunika ile ukuta iliyosimama na ile nini varanda iliyobakia pale, ile maji yote yaanguke nje, itasaidia kidogo. Baada ya muda hivi ikafanywa, lakini lilofanywa wameweka mabati pale juu jo ile nini varanda ile, wameweka bati ili maji ikianguka pale juu ya varanda ile itamwagika chini, sawa. Lakini ukuta ule ukuta nyuma yake pale imekaa wazi, inapigwa jua na mvua. Sasa ile lazima ilikuwa na dhoofisha. Kwa hivyo nahisi mimi kwamba najua kwa sababu gharama ya kutengeneza jengo kama lile lazima ni kubwa, hiyo tu tunajua. Lakini ilipotokea mara kwanza pale, tungeshughulikia pale pale kwa haraka, kwa uwezo wetu, hata kama ni temporary, kutia hiyo nini plastic turbali au kutia mabati na nini hivyo, unaanza unatumia pesa zako kidogo mwenyewe kufanya hivyo. Lakini sisi mara nyingi tumezoea sana, chochote kitokea unahitaji kufanya, swali la kwanza itakuwa nani ataleta pesa. Hujifikiri mwenyewe kwamba wewe mwenyewe kwa kiasi gani unaweza kufanya. Fanya kadi unaweza, halafu nenda kaombe nje. Kama hatuna pesa, tutaenda kuomba pesa. Lakini wewe ukionyesha kwamba wewe uko tayari kufanya hivyo mwenyewe, basi wengine wale wanakutazama kwa nje pale wasema, ah, huyu sivyo, watakuja kumsaidia. Na mimi hiyo na experience mimi mwenyewe nilipokuwa nafanya kazi katika makumbusho. Mimi nilianza kazi makumbusho toka 1990s. Kwa sababu uchaguzi wa kwanza yakaja 1995. Na wakati ule sisi tulikuwa tushafanya plan kwamba tunafungua kwanza, tulifungua makumbusho ile ya Palace. Lakini ile kazi ilikuwa ya muda mfupi tu.
Kwa sababu ilikuwa kama miezi 6 tumalize ili iweze kufunguliwa, na ilikuwa na mkutano ile tukafanya. Alafu tukaanza kufanya plan kwamba tukipata hiyo Beit Al Ajaib tutafanya vipi. Ikaja mtaalamu kutoka Uingereza kutusaidia kufanya ile plan. Plan yetu tulikuwa tushafanya, lakini ilipotokea ile uchaguzi wa 2005 ikaleta matatizo ya uchaguzi na misaada kwa Zanzibar yalizuiliwa wakati huo. Kwa hivyo hakuna msaada, hatuwezi kuanzisha project kubwa kama ya Beit Al Ajaib. Hiyo ndio maneno ya kawaida unaambiwa, na mimi nikaambiwa pale. Kwa kusubiri mpaka tupewe msaada kila wakati. Lazima tujioneshe kwamba sisi wenyewe tunaweza kujitegemea. Kwa hivyo mimi kutaka vile kufanya, kasema basi sasa angalau tutumie hii nini makumbusho ya Mnazi Mmoja, tuanze kujifunza nini tutafanya huko, maana tutapanga vipi, tutaandika kitu gani. Ile yote ni kazi kubwa ile, lakini tufanye on a small scale hapa, na tukafanya ili watu wameanza kuja tena kuja kutembea. Sisi tulifikiri kwamba baada ya uchaguzi wa 2000 mambo yakitulia, msaada labda itarudi, tutapata kuendelea kule. Kwa bahati kama unavyojua, katokea 2001 mauaji imetokea tena. Sasa kabla ya kutokea ile, mimi mwenyewe nilikwenda kwa Rais Salmin Amour, nikaambia mheshimiwa, sasa hivi tunataka kuanzisha kupanga makumbusho yetu, pesa huku nje ni tabu kupata. Kwa nini wewe turuhusu sisi idara? Idara ilikuwa imekusanya pesa katika makumbusho ile ya huko na ya Palace. Walokuja pale, pesa inapoingia pale inakusanyika katika account ya idara, alafu inapelekwa serikalini. Na ilifika kama ninavyokumbuka mimi 17,000 hivi dola, kwa hesabu ya dola. Mimi nikamwomba kwamba aturuhusu, kwa sababu rais ndo anaweza kuruhusu. Akituruhusu sisi tutumie pesa ile tuanze kupanga hii makumbusho pale ya Beit Al Ajaib. Sasa naongea habari ya Beit Al Ajaib, tuanze hiyo sasa. Msaada ishazuiliwa kabisa baada ya yote ile. Nani Mheshimiwa Salmin Amour alikuwa anapenda ile ifanyike kazi, kwa sababu yeye ndo alifuatilia sana mambo ya makumbusho. Yeye ndo aloamua Beit Al Ajaib na ile Palace yasitumiwe na serikali, yatumiwe kama makumbusho. Yeye ndo aloamua hiyo, na mimi ndo maana nikaamua mimi nije hapa kufanya kazi. Lakini yeye akasema sawa, hiyo mnayo nini 17,000, basi tumieni kwanza, pakaini rangi jengo zima. Mimi nikaona kupaka rangi Beit Al Ajaib ndani na nje itachukua pesa zote zile, huwezi kupanga kitu alafu huna kitu cha kuendelea. Na baada ya 2001 ndio ilikuwa mbaya zaidi, hatukufanya hiyo kazi hiyo. Ilipotokea 2001 sasa ndo kabisa, sasa iko nani Karume ndo rais. Ikatokea 2001, basi waziri wa Karume kamwambia mkurugenzi wangu kwamba nyie mmepewa hili jengo na mpaka sasa hivi hamwezi kufanya chochote, imekaa ishatengenezwa. European Union walitengeneza marekebisho yale, lakini kama hamtumii sasa mtanyang'anywa, watapewa watu wengine. Basi mi kamwambia pale pale mkurugenzi wangu kwamba basi waambie hawa jamaa waziri kwamba waturuhusu tutumie ile 17,000. Tutaweza katika ile dola 17,000 tutajaribu kwa uwezo wetu tufanye angalau exhibition moja kila mwaka. Basi safari wakasema ndio, endeleeni. Basi tukaenda pale pale tukachukua ile chumba cha kwanza ilianguka sehemu yake, Chumba cha kwanza ile tukasema hapa tutafanya nini exhibition juu ya Zanzibar ilipofika karne ya 19, kwa sababu ile ndio wakati wake mkubwa ya biashara na ujenzi, palaces zote ndio wakati ule ilikuwa. Tukaanza hapo katikati katika ile plani yetu. Basi wallahi exhibition nzima ile, unajua Beit Al Ajaib kutoka huku mpaka kule, chumba kimoja hii tumetumia dola 17,000 tu kuipanga yote, kujenga nini makabati, kwa sababu makabati ilikuwa hatuna huku, yalikuwa ni machache sana. Tumetengenezesha hapa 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 Zanzibar, yote tumetumia pale. Na tumetumia uwezo wetu basi. Kwa hivyo tumeweza kufanya pale mpaka leo. Walipokuwa nakuja wale na watu wataalamu wale museum, nikiwaambia mimi kwamba wananiuliza kwamba hii mmepanga yote natumia kiasi gani? Naambia dola 17,000. Wallahi hawezi kuamini, kwa sababu wanaona kwamba haiwezekani. Naambia kweli tumetumia kioo katika ile showcases ilikuwa si ya museum. Tumetumia mbao zilikuwa zinapatikana hapa, mbao nzuri, lakini hatukutumia showcases ya kutoka Ulaya. Kadi tumeweza tumetumia mambo yalikuwa yanapatikana hapa hapa, ujuzi. Tumekwenda kutengeneza zile nini showcases, tumekwenda nini hii school gani ya Mikunguni, wao wametufanyia makabati yale yote, kioo yule nini Bora Hassan Ali kaja kutia pale. Tumetumia resource hapa hapa na pesa zetu wenyewe tumetengeneza ile yote. Tumefanya hiyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tukafanya vile vile kwa pesa zetu vile vile. Baada ya kutokea mara mbili hii, tulipokwenda ni kufanya ile ya tatu. Sasa ya tatu ndio ilikuwa kubwa zaidi. Hiyo ilikuwa tufanya juu ya exhibition yetu ya chini pale tunaita ya Dhow Culture, na kule mule tumetaka tungehitaji pesa zaidi, kwa sababu tulitaka tujenge mtepe, ile jahazi ya Kiswahili ya zamani ile, na ile ilikuwa hatuna ujuzi wa kujenga hapa hapa, na mtu aliwahi kuunda ule. Tumekwenda mpaka Lamu, tumemtafuta mtu kule, kaja hapa kakaa miezi 8 kuunda ule mtepe pale. Mimi mwenyewe nikafanyia research ile yote kwamba ifanyike, kwa sababu hakuna sample hata moja ya mtepe iliyokuwa accurate kwa mtaalam huyo wa kazi alioifanyia ile alikuwa Holanzi moja. Basi mimi nikafanyia research vizuri, nikamleta fundi akatengeneza nini huo mtepe na tukaweka pale, na mambo mengine tukarekebisha rekebisha, kwa sababu safari hii kwa kwenda kwa Denmark, balozi wa Denmark, mimi mwenyewe nikaenda kuonana na balozi pale, tukamuonesha ile plan yetu nataka kufanya nini. Basi yeye katizama, anasema ndio, sisi tuko tayari kusaidia, kwa sababu tushafanya mbili. Lakini kitu kimoja tukanaambia kwamba nyie mnatengeneza ni makumbusho ni mazuri, lakini hamwashughulikii watoto wadogo. Mnafanya nini exhibition moja kwa watu wote, watu wazima, wadogo, wacha, wote pamoja. Nafaa lazima mweze kwa shawishi wale watoto waanze kufahamu makumbusho ni kitu gani nini. Basi hivi hatuna nafasi kubwa, hatuna nini pesa ya kutosha ya kufanya makumbusho kwa kila group ya watu. Lakini uliosema wewe, nafikiri tutajaribu kufuatilia. Tutajaribu kupata basi kuweza kuwaleta nini watoto kuja kuwatembeza pale, halafu tutamweka mwalimu wetu pale aweze kuwasomesha watapokuja pale. Basi tumeanza na tulikuwa tunafanya vile, tuko na mabasi mawili kila siku Mwalimu wetu alikuwa anapanga na kila school, moja mjini, moja shamba, moja mjini, moja shamba. Anakwenda kuwachukua watoto, anawaleta pale, wanatembezwa pale, wanaelimishwa, alafu wanarejeshwa. Siku ya pili, skuli ya pili. Ilikuwa very popular. Watoto walikuwa na furahi kama kuja pale. Kwa hivyo hiyo yote tumeweza kufanya. Sasa hiyo yote nimetoa example, na kama nilivyosema mimi pengine nikianza kuongea naongea sana. Lakini inaonyesha kwamba ukijitahidi mwenyewe unaweza kufanya vitu vingine. Sio utafanya kila kitu. Vitu vingine unaweza kufanya, lakini ushafanya vile unawashawishi wale watu wanaweza wanayo pesa kukusaidia wewe. Na hiyo ndio tumeonyesha sisi. Lakini naona katika hii matengenezo hapa toka mwanzo pale imefanyika kazi kidogo kidogo hivi na Stone Town Authority, lakini mara nyingi tunasubiri mpaka mfadhili aje. Maana tumefika ile akili yetu imekuwa ya kufadhiliwa tu basi.
Naam, Profesa, jumba la maajabu halikuwa jumba peke yake, si jengo peke yake ndani ya Mji Mkongwe ambalo lilikuwa kwenye hatari, na mengine pia hapo mengi ambapo kwenye hatari ya kuporomoka. Na tunajua sote kwamba Mji Mkongwe umetangazwa na umeingizwa katika orodha na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na utamaduni, sayansi, elimu na turathi za kilimwengu kwamba ni miongoni mwa turathi kubwa kabisa, hazina za kuhifadhiwa katika ulimwengu kwa sababu ya tarehe yake na kwa sababu ya sanaa ambayo imetumika katika ujenzi wake. Lakini tunapokuwa na majengo mengi ya aina hii ambayo yapo katika hatari ya kuporomoka, hii inamaanisha nini?
Unajua, tufahamu kwamba uchumi wetu ni muhimu vile vile kufikiria, kwa sababu hapa kuna majumba ya mawe zaidi ya 1500 hivi. Haya majumba yote yamejengwa miaka 50 mpaka 100 nyuma. Sasa hapo zamani majumba haya yote walikuwa wanaishi watu wenyewe wenye family moja. Anakuwa baba kaanza kujenga ile nyumba, watoto wake wanakaa naye pale, wanapewa vyumba kama nyumba ya ghorofa 2 au 3. Watoto wajukuu wote wanakaa pamoja pale, na madam wanaishi pale wakati wote wenyewe, hawezi kudharau matengenezo ya kila mwaka. Na hapa kwa sababu nini, hewa yetu mvua kali kila mwaka, masika, vuli, halafu nini joto na nini yote ile mambo ya tunatumia maboriti. Maboriti yanaliwa na mchwa. Kwa hivyo mtu anapoishi katika ile nyumba ile pale, madam ni nyumba yake mwenyewe, anahakikisha kwamba haitoanguka, watakufa ni watoto wake. Kwa hivyo babangu mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo pale, alikuwa ananiambia, kwa sababu mimi nilikuwa naishi kule Kiponda, nyumba ya zamani imejengwa miaka 160 sasa, iko bado imesimama. Lakini mimi nilipokuwa mdogo, ile miaka mpaka 20 nipo hapa Zanzibar kabla kwenda kusoma nje, sikumbuki mimi kusikia jengo hata moja kuanguka. Inaweza kutokea magofu tulikuona naona moja iko pale, moja iko pale, lakini hapo zamani sisi wenyewe, mimi mwenyewe sikuwahi kusikia leo jengo limeanguka kwenda kutizama, kwa sababu kila mwenye nyumba alikuwa anafuatilia nini ukarabati wa kila siku, paka chokaa, kutia kama rangi unataka kutia. Lakini babangu alikuwa ananiambia mimi kwamba kila mwaka, yeye aliniambia kwamba kila mwaka anamleta fundi aende kutizama ile boriti moja moja. Na katika chumba kimoja kama kile inaweza kuwa maboriti 20. Anakwenda anagonga, akiona ishaanza kuliwa na mchwa, basi anamwambia kwamba leo tutahitaji kubadilisha hapa na pale na pale.
Basi inabadilishwa pale pale kila mwaka. Wengine wananiambia kwamba kila miaka miwili mitatu unaweza kufanya vile. Sasa ile inatakiwa kufanyiwa kama mtu anaishi pale. Sasa tatizo kwamba baada ya mapinduzi watu wengi walio katika majumba kubwa kubwa zile walikuwa wanakaa, wengine walibakia wachache, lakini wengi wameondoka. Wengine wamekwenda Dar es Salaam, wengine wamekwenda mbali zaidi mpaka India, Oman wamekwenda. Majumba hapa yametaifishwa kwa sababu hawapo wenyewe, na ilivyokuwa hawapo wenyewe imechukuliwa na serikali na kupewa watu maskini wakae, kwa sababu watu maskini wengi wanakuja mjini. Lakini hawa maskini walikuwa wanakuja huko, moja, ile nyumba si yao na wao ni maskini, kwa hivyo hakuna njia kwamba wao wataweza kukarabati, kufanya ukarabati wa majumba yale. Wana maskini walikuwa wanakaa pale mpaka ikifika inaanza kuanguka, wanakimbia, wanaenda kutafuta nyumba nyingine tu kukaa. Sasa ile nini, kushindwa kufanya ukarabati kama inavyohitajika, kwamba kila mwaka au kila miaka mitatu tuseme, ndio iliyodhoofisha majumba yote haya. Sasa ikifika na hali kama ile, maboriti 90% yashaoza, nyumba itaanguka tu, na ikianguka inasukuma ukuta pengine yote ndio inaharibika. Sasa imekuwa kazi kubwa ile, lakini majumba ya aina mbili ndio yaliathirika zaidi ukitizama, na hii tumefanya nini utafiti hivi karibuni. Majumba yalikuwa yamechukuliwa na serikali ndio majumba mengi ya katika hali mbaya sana, na majumba vile vile ya wakfu. Nyumba ya wakfu vile vile, majumba yale yalifanywa wakfu. Na hapa kwetu sisi tulikuwa na system nzuri ya wakfu, kwamba mtu yote akijenga msikiti ni juu yake kama wajibu kwamba hawezi kujenga msikiti basi akiwacha hii msikiti salini. Hapana, unajenga jengo, nyumba au maduka, unafanya wakfu kwa mapato kutoka kule ihudumie msikiti. Na kwenda kusoma ile nini waraka ile ya wakfu ile ya ile jengo, ya duka ile, basi waraka ile inasema pale clearly, na mimi nimesoma hizi, anasema pato inapatikana humu, sehemu ya kwanza itumike kuitengeneza nyumba hii kabla kwenda kuitengeneza msikiti, kwa sababu jengo hili haikuhudumiwa, mwisho wake hata msikiti utakwenda. Sasa hiyo system ilikuwepo na ilikuwa inafanya kazi, na ile Waqf Commission ilikuwa inafanya kazi yake vizuri. Baada ya mapinduzi, wengi walokwenda katika yale majumba yaliokuwa wakfu yale walowekwa, vile vile mara nyingi ni maskini, wao hawezi kufanya, na kwa wakfu wenyewe hawana pato ya kutengeneza majumba, walikuwa wanashughulikia zaidi misikiti. Sasa ndo unapofika pale, hata tulipofika, nakumbuka hiyo ilipoundwa hii ni Stone Town Authority mwanzoni pale miaka ya 80, kati ya 80, walisema kwamba wakati ule tayari majumba kama 200 yashaanguka. Na kama nilivyosema, mimi nilipokuwa mdogo pale sikuwahi kusikia hata moja kuanguka. Labda imeanguka na mimi labda nilikuwa sikusikia, lakini ilikuwa moja moja. Sasa unaambiwa 20. Mimi mwenyewe nilikuja hapa 79 kufanya research, nilikaa mwaka nzima hapa. Wakati ule hata taa hamna usiku sana. Basi nyumba inaanguka, hapana mtu atakusafisha njia. Ukitoka wewe usiku lazima utoke na torch. Ukiona nini nyumba imeanguka, basi au unatafuta kichochoro kingine kupita, au upanda mlima unashuka, unapanda mlima unashuka. Sasa hiyo ilikuwa somo. Kwa hivyo Stone Town Authority walipokuja pale wanasema 200 yashaanguka sasa. Kwa hivyo walipendekeza kwamba sasa tutahitaji kushughulikia haya majumba kama tunataka kweli tuhifadhi haya majumba.
Lakini na wamesema kwamba njia moja, hakuna njia ya kuweza kupata msaada kutoka nje kuripea majumba mengi namna ile iliyokuwa haina kihistoria. Kila jengo sio la kihistoria sana. Labda watu Waislamu pahali hivyo wakiambiwa kwamba majumba haya ni ya wakfu, tunataka kulipia kwa kazi hii, labda angetoa pesa, lakini haikufanyika.
Kuna hoja, Profesa, ambayo wengine wanaamini kwamba ndio inayosimama kwamba Mji Mkongwe kwa ujumla wake ni mji ambao ulianzishwa takriban miaka 200 au zaidi huko nyuma, lakini mji wa kisasa ambao tunauona hivi sasa, Mji Mkongwe, ni mji ambao pengine umeanza hasa hasa na utawala wa kisultani, na ambao kwa maana kuanzia tangu umeendelezwa, tuseme ulianza kuendelezwa na utawala wa kisultani kuanzia tangu Sayyid Said bin Sultan alipowasili Zanzibar na kuigeuza Unguja kuwa ni makao makuu ya dola yake ya Oman na Zanzibar wakati mmoja. Na kwa hivyo sanaa, majengo, uwakilishi uliopo katika sanaa ya majengo ya Mji Mkongwe ni uwakilishi wa utawala wa kisultani. Ni majengo ya Waarabu na watu wengine wa bara la Asia, wageni ambao wanawatambua wao kwamba si wenyeji wa Zanzibar. Na kwa hivyo majengo haya ni kwamba bora tu yaachiwe yapukutike, yapotee, ili Zanzibar iweze kuijenga upya kama taifa ambalo halina minyororo ya historia ya tarehe yake ya kale ya utumwa na usultani na kadha wa kadha. Na kwa hivyo haina haja kiasi hicho kubakia kuwa hai majengo haya, na kwa hivyo yaachie tu yaende. Au kama si hivyo, basi jukumu la kuyalinda na kuyatunza na kuyaendeleza, kuyahifadhi majengo haya waachiwe wale wale ambao mababu zao na bibi zao ndio ambao wameyajenga, kwa maana ya kusema hapa Waarabu, masultani, Wahindi, watu wote ambao ndio ambao waliambiwa kwamba ndio wajenzi wa Mji Mkongwe. Na kwa hivyo si jukumu la wanaojiita wazalendo wa Zanzibar kuyahudumia na kuyatunza majengo haya. Unasemaje kuhusu hili?
Maana mimi naona kwamba hiyo fikra ni kama wale kama farasi anapoendeshwa njiani hivi, ukimwachia naona kwa macho hivi watu wengi wamemzonga hivi, anastuka, anaanza kwenda mbio hivi. Kwa hiyo yeye anafunikwa hivi. Na nafikiri sisi tunafanya hivyo hivyo, kutizama hiyo. Wewe unasema hao Waarabu walokuja hapa sasa ndio walikuja na ndio walitawala, lakini waliotawala wangapi? Waarabu wote wametawala? Waarabu wengi walokuja hapa walikuwa maskini. Wale walikuwa matajiri wanajulikana wangapi walikuwa wana mashamba makubwa makubwa, lakini Waarabu wengi washihiri hawa walokuja Waarabu wale, lakini hawakuwa matajiri. Wao washihiri walipokuja hapa walikuwa wanakwenda bandarini kubeba mizigo wenyewe ya mgongo yao. Mimi mwenyewe nilipokuwa mdogo nakumbuka zamani maji ilikuwa tabu huko mjini kupata, pengine ikikatika au bomba imeharibika, namhitaji tulikuwa na mtu namuita mzega mzega, anabeba nini madebe mawili ya maji mbele na nyuma, pana na fimbo katikati. Wote wale hapa mjini walikuwa washiriki. Hao Waarabu tunaosema wengi wao wale wa manga tulikuwa tunaita, hawakuwa matajiri wale. Manga anakuja hapa maskini hana chochote, anakuja hapa anaomba msaada kidogo kwa Mwarabu mkubwa mmoja, kama anayo shamba hivi, ampe sehemu kule kwake afungue duka ndogo. Kaishi hapa miaka yote. Hao wote wameoana na watu wa hapa. Hakuna Mwarabu mmoja sasa hivi, siwezi kusema haipo, hakuna hata mmoja, lakini 90% ya Waarabu wameoa Waafrika hapa, Waswahili wa hapa, wa Zanzibar wameoa, na watoto wao ni weusi. Unaweza kukuletea wewe, labda unaweza kumtambua kwa sababu ni Mzanzibari hapa, lakini akija mzungu hapa anaweza kuwaletea watu 10 hivi, asiweze kutambua kabila yao. Na katika wale wote Hutomkuta pengine hata mmoja anaongea Kiarabu. Mwarabu gani umemwona hivi karibuni anaweza kuongea Kiarabu? Sio kwa maana anaongea, anaweza kuongea kwa Kiarabu, hawezi. Wengi maana ile Qur'ani ya Kiarabu, ile ya Qur'ani ile tunasoma sote sisi, lakini kuongea kama lugha hawapo. Hawa watu wamekuja miaka na miaka. Kabla ya hao Waarabu walikuja Washirazi, na wako watu wa Zanzibari wanajiita Washirazi. Sasa hao utasema ni wageni kwa sababu wametoka Iran. Hakuna Mshirazi hata moja alikuwa sio mweusi au na kuna makundi hivi. Hakuna hata moja anajua Kifarsi hata kidogo. Watu wameingiliana kwa makarne na makarne. Waliobakia hapa hawa si Waarabu tena, hawa ni Wazanzibari. Ubaguzi wa rangi namna ile utafanya vile mpaka lini? Utataka kuwatoa wote hawa Washirazi tuwatoe, alafu utakuta wengine, kwani hapa walokuja hapa wamezaliwa, wametoka kwenye ardhi kutoka chini, wametoka kutoka bara, wamekuja hapa kutoka bara, na najua habari hiyo vile vile. Sasa walipokuja pale ilikuwa sio kwao hapa, lakini wamekuja. Na wako wengine watu nini kutoka bara, kutoka Tanganyika wamekuja kwa wingi, wako Nyamwezi na nani wale wengine wamekuja hapa, si kwao. Kwa hivyo tutawafukuza hao wote. Sasa hiyo kusema kama hii sio nini utamaduni wetu, sawa, wachieni basi ya kando. Lakini sasa hivi unataka kuhifadhi kwa nini? Kwa sababu inakuletea pesa. Sasa huwezi kusema kwamba haya ni sio utamaduni wetu. Kama unataka unaweza kuachia, waje majumba yote yaporomoke. Lakini atofaidi ni mbaguzi kama yule, Zanzibar haitofaidi. Maana utahitaji ushawachia majumba yaanguke. Sasa hao wanajulikana kama Waarabu hapa, utawafanya nini? Itakuwa vita vya nini ya ukatili kwa ua wale wote waliokuwa sio Waafrika wa hapa hapa, utawachagua watu. Imefanyia utafiti hasa na hii nasema ni hivi karibuni imetoka. Imefanyia utafiti kuchukua watu wote wa mwambao wa Swahili toka Lamu mpaka Mozambique. Imefanyia utafiti ile wanaita genes, kwa sababu kuna genes ile kuchukua ile nini mate yako nini hivi, wanaweza kufanya utafiti wakakueleza kwamba wewe unaonesha unayo vile virusi kama tunaweza kuita cells zile, zingine umerithi kwa babako, nyingine umerithi kwa mamako. Sasa tunafanya utafiti, ukitizama ile uliorithi kwa babako inaonesha zile nini cells zako zinalingana na kabila gani huko nje duniani. Wako Waarabu, wako Wahindi, wako Wachina, Waingereza, ni wengi sana, na wanawake vile vile, wale wanawake ile nini, kwa sababu kila mtu anarithi zile nini genes, sio cells, genes hasa unarithi kwa mama na kwa baba. Kwa hivyo unaweza kuona kwa huyu mtu bwana, babake alikuwa nani, mamake alikuwa nani, kikabila. Na sio kabila nini broad kama wa Afrika na Asia, maana sehemu gani ya duniani umetoka. Basi imefanyiwa nini hata kuna ramani kuonesha, lakini kwa ujumla imeonyesha kwamba ukichukua Waswahili kwa ujumla wote, kwa ujumla, na hii mimi mwenyewe nilistaajabu kwamba wamepata results hizi. Wamesema inaonyesha kuchukua Waswahili 52% waliorithi wamerithi kutoka baba aliotoka nje.
Waswahili wote 52%, 40% na ngapi sijui ndo kutoka Afrika. Sasa hii ukifuata baba, alafu ukitizama zile genes unaorithi kutoka mama yako, hapa utaona 90% watu wa hapa Bantu. Sasa hiyo ni wazi kabisa kwamba hao Waarabu na Wahindi wameuana na Waafrika kwa makarne na katika damu zetu, na wala sio hapa Zanzibar, hii mwambao mzima wa Waswahili. Na mtu aliyofanya research ile ni yuko nani, wako wengi wengine wazungu, lakini archaeologist moja maarufu wa Kenya anaitwa Kusimba. Sasa ana miaka mingi anasomesha kule Amerika, na yeye mwenyewe yule zamani alikuwa kutaka kuonesha historia yetu ya Waafrika, historia yetu ya Waafrika. Yeye mwenyewe ameshika katika humu, anasema ni kweli
Asante Profesa, nakushukuru sana kwa ufafanuzi huu wa kina na mzito kuhusu hii dhana ya nani ambaye ana jukumu la kuyatunza na kuyaendeleza majengo haya. Lakini swala la mwisho kabisa pia linahusu pia dhamana, kwa sababu majengo haya wanaishi, ukiacha majengo ambayo katika mikono ya serikali kama ulivyosema, pia majengo haya mengi yanaishi mtu mmoja mmoja, wanaishi jamii, wanaishi familia, wanaishi watu wa kawaida. Unapohusika dhamana ya watu binafsi, wale ambao ndio siku kwa siku wanayaona, wanaishi nayo, ndio ambao ni sehemu ya maisha yao, unazungumziaje kuhusu hili? Ni upi wajibu wao? Ni ipi dhamana yao na mambo ambayo yanahusiana na uendelezaji na utunzaji wa nyumba ambazo bila shaka ni sehemu kubwa ya kuishi kwao?
hii dhamana kubwa, maana kuna dhamana na halafu kuna nini self interest. Maana hapa tujue kwamba kweli we mwenyewe kama nini, kama hii jengo alijenga labda babu yangu au babake babu yangu, kwa hivyo mimi nayo dhamana ya kuhifadhi ile, na mimi nimefurahi kwamba nimeweza kuhifadhi baada ya miaka 140 sasa. Sio jengo hili, sehemu nzima hapa. Lakini hapa kwetu vile vile tunajua kwamba nchi yetu ni ndogo, nini resources zile ni kidogo. Tuna karafuu, tunayo nini bata siku hizi haina bei kubwa. Tourism imekuwa ndo chanzo kubwa ya uchumi, na kama tunataka tourist waje hapa, tourist hawataki kuja hapa kutizama kitu kilokuwa haina thamani ya kihistoria. Kama kitu anaweza kuona kule kwake, atakuja haje kufuata hapo. Anakuja huku kutaka kuona kitu kilokuwa tofauti. Kitu tofauti hapa ni mchanganyiko ilikuwa imetokelea, imeendelea katika bahari ya Hindi kwa miaka 2000 sasa, na tunayo ile history yake. Anataka kuja kuona hapa. Halafu sio kwamba ile kwa tazama nini vitu, lakini natazama wale watu wenyewe wale. Sisi ni sehemu ya hiyo heritage yetu. Sisi tunakaa barazani pale katika mikahawa yote. Ukienda Ulaya hakuna mikahawa kama yale kukaa namna ile nje kila siku. Wanakwenda wanayo coffee places au bars wanakaa, lakini yao ni tofauti na yetu, namna tunavyokaa, namna tunavyoongea, namna tunavyoheshimiana, yote ni tofauti. Sasa kwa hivyo kama tunataka nini kufuta ile historia yetu yote ile, ujenge uchumi mpya, historia mpya kuanzia leo. Kuanzia leo itakuwa Afrika safi tu wote, watu weusi, hata hawa watu weusi tutapata we hapa Zanzibar wapate. Mimi ya swala hili kwa sababu mambo ya ukabila hiyo ndio imetugawa unnecessarily. Ugomvi wote uliotokea toka 1961 na kabla yake pengine Hatuwezi kukataa ilitokea utawala, ilitokea nini, utumwa, lakini hayo kila jamii inayo history kama hiyo, lakini huwezi kuishi kwa nini kisasi za mambo ya zamani. We mtizame huyo Mwarabu unamtaja leo, unaona huyu ni binadamu kama mimi, anaongea Kiswahili kidogo mwekundu kuliko mimi, lakini sote tunaongea Kiswahili, sote tuna tabia ya kulingana, sote Waislamu. Ukikamata nini ukabila, itakuwa ni ideology ile ya Kinazi na ile mwisho wake inaleta madhara kwa ile jamii wenyewe. Kama za Wajerumani kujikosha wao wameweza kupita vita viwili vikubwa, na sasa hawataki tena ile ukabila.
Naam, nakushukuru sana kabisa Profesa Abdul Sheriff, mtaalamu wa masuala ya historia ambaye kwa nyakati mbalimbali umekuwa ukijihusisha na tafiti na mafunzo na utunzaji wa Mji Mkongwe, na umekuwa ni sehemu kubwa sana ya maarifa ya historia ya Zanzibar yetu. Nakushukuru sana kwamba umepata muda wa kuungana nasi hapa ukiwa nyumbani kwako hapo katika Mji Mkongwe. Nakushukuru kwamba umepata muda wa kuzungumza nasi na kwa hivyo kutuwezesha au kutujalia maarifa yako nasi tukayapata kidogo, na bila shaka nazidi kuombea kheri na afya na siha na umri wa kheri, na Mwenyezi Mungu atukutane tena hapa hapa kwenye Gumzo, kwenye mada au katika eneo jingine. Asante Profesa.